Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kamati ya utendaji ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama Simon Patrick. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichoketi tarehe 17 mwezi wa 11 2020 ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo zinamkabili wakili huyo Simon Patrick. Hivi majuzi alionekana mjumbe wa kamati kuu Athumani Kihamia kupitia vyombo vya habari akisema yupo mjumbe ambaye hakumtaja jina kuwa anavujisha siri za klabu hiyo baada ya mjumbe huyo kuonekana akiongea na mtendaji wa Simba Sports Club mahali panapodaiwa kuwa pasiri. Hata hivyo, wakili Simon Patrick aliibuka na kukanusha suala hilo kwa madai alifanya mazungumzo hayo kwa maelekezo ya viongozi wa juu na yeye hawezi kuihujumu klabu yake anayoipenda ya Dar es Salaam Young Africans. Baadhi ya tuhuma anazotupiwa ni kuvujisha siri za mkataba wa Morison na sasa Tonombe Mukoko. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza suala hilo na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itasubiri kamati kukamilisha uchunguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizo zinazomkabili Simon Patrick. Hivi karibuni Simba Sports Club waliotimua baadhi ya watu wa benchi la ufundi kwa tuhuma za kuihujumu timu hiyo, huku Senzo Mazingisa wa Dar es Salaam Young Africans naye akitajwa, ambaye hivi karibuni naye alihojiwa na jeshi la polisi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.